Ukisikia mwenye wivu ajinyonge, basi awamu hii kwa kweli wale wote ambao wanaiombea mabaya klabu ya Yanga pengine ikawa ni msimu wao kabisa wa kujinyonga. Naam, klabu ya Yanga inazidi kujipakulia manyama kila kukicha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ndege ambayo itatumika kuwasafirisha wachezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia itatumika kuwasafirisha mashabiki ambao wataungana na klabu ya Yanga kuelekea Algeria ambako ndiko mchezo wa mwisho wa fainali za kombe la shirikisho utakapopigwa. Ikumbuka kwamba fainali hizi la kombe za shirikisho zitapigwa nyumbani na ugenini, ambapo Young Africans wataanzia nyumbani na kisha kumalizia ugenini. Si hivyo tu, aidha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameahidi katika kila goli ambalo litafungwa katika hatua hii muhimu, kila goli litalipwa milioni 20. Ikumbuke ya kwamba hapo awali ilikuwa milioni 5, ikapanda milioni 10 na sasa ni milioni 20. Mambo ni moto kwelikweli. Imagine Young Africans wanafunga bao 5 nyumbani, wanafunga bao 5 ugenini, jumla bao 10. Ni zaidi ya milioni 200 wanaweza wakazibeba. Na imagine tu, si kwa maana kwamba Young Africans watatenda hivyo, na hata ikitokea ni hivyo basi mambo yatakuwa ni bulbul. Mambo ni mazuri kwa kweli kwa upande wa Young Africans, lakini mengi yamezungumzwa ambapo serikali imeahidi itatoa ndege kwa Yanga kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba mashabiki, na Rais Samia amesema, naomba sana wale viongozi wa TFF muwape moyo kama serikali tunavyofanya, muwasemee vizuri ili wakapate ushindi. Kwa upande wa serikali ni hivyo kuwa tutatoa shilingi milioni 20 kwa kila goli, pamoja na kutoa ndege ya kwenda itawasubiri pamoja na kuwarudisha. Mambo ni mazuri kweli kweli. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kukifanya kwa upande wa michezo?